Wanaume tunaoa sawa, ili angalau maisha fanyeje yawe fresh. Na kwa kawaida mwanamke ukishamuoa amekaa pale ndani, unaenda kupiga zako kazi kule, basi ukirudi angalau ukute mazingira fresh, msosi, maji pale. Sasa inakuwaje mwanamke ambaye umemuoa wewe kwa mahali, si ndio? Alafu anaanza kukuletea kiburi yani. Yaani huwezi amini mwanangu, yani nafikia hatua mpaka nakwambia eti na wewe uoshe vyombo. Inafika maana nakwambia unasema wewe kufua mimi sifui nguo zako, fua. Na ukisema okay fresh mimi si nguo zangu, acha nifue. Shangana kwa tena za kwake na za kwangu naomba nifulie.
Na mwanangu. Yaani ile swala kwanza nikajua mimi nipo peke yangu, yani kanisumbua peke yangu.
Na wewe iko hiyo.
Hivi mwanangu, hivi wanawake wanatuchukuliaje sisi? Yaani huwezi amini mwanangu. Juzi mimi nilitoka kazini. Yaani nimechoka. Lakini mwanangu naingia ndani hamna hata msosi. Namuuliza habari za msosi ananiambia si upike. Hivi mwanangu umetoka kazini umechoka, unategemea ukifika tu ule upumzike. Bado endelee kupika mwanangu. Hivi unapoona mwanangu wanawake sio wanatuchukuliaje sasa hivi sisi?
Hapo shida sasa, yani wewe kwambia mimi kuna muda nataka yani ukamate kale kabinti kale ukajaze makofi.
Si hivyo mwalimu. Kwanza kabisa watakiwa kujua jambo moja. Siku zote mwanamke apigwi bwana.
Kwa sababu wanakera muda mwingine.
Inazingua, yani wanazingua kishamba yani.
Mie kama mie najua mwanamke kweli akela sana sana sana. Na ndio maana hata katika maandiko waandika mle wasemaje? Wanawake ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo kama wanawake ni viumbe dhaifu, twapasa sisi tuishi nao kwa kutumia akili nyingi. Kwa hiyo wewe usipotumia madhaifu yao vizuri, wajikuta wewe waishia jela wewe. Maana kupiga sisi suluhisho bwana. Mie nakuja shinda kijiweni peke yangu hapa, umeona?
Sasa sikia, Shehe Mwinyi, sikia nikwambie kitu sawa. Wewe unasema mwanamke apigwe, maandiko yanasema mwanamke afanyeje?
Mwanamke apigwi bwana.
Na haya maandiko haya yamesema kwamba wake zetu watakiwa wafanyeje? Watuheshimu, watutii. Sasa kama mwanamke umemuoa wewe afu akutii, wewe suluhisho gani utakiwa ufanye?
Kwa hiyo wewe akudharau. Kwa hiyo kifupi nyie mwazalaulika na wake zenu koma nyumbani.
Sana. So, yaani usione tunaongea mpaka tunaongea.
Hawaona oh, kweli mpaka muamua kuongea wafika hapa. Kwa hiyo nyie mwaonekana maboya huko nyumbani mwenu.
Yaani ni zaidi ya maboya.
No. Yaani nyie mababa bule nyie.
Ah, usiseme hivyo ndugu yetu.
Si hivyo bwana, siwezekani mie mwanamume na mwanamume kama mie dume la pwani naenda oa mwanamke huko katika mji wao namchukua namtolea mahali aje nyumbani anipangie mie masharti. Mimi kama mimi kwanza kabisa natumia wanaume wangu kuleta ile heshima pale nyumbani. Hilo unatakiwa mlifahamu kwamba hii sauti ninayoitumia hapa mie kwa mke wangu naitumia maradufu yake. Mara pale anapoleta ujinga mie nampandishia sauti pale kiasi kwamba anapoona mimi nimetia huu mguu ahisi kama mle ndani ameingia simba. Huyu huyu simba huyu mwamjula nyinyi. Aona kama mimi mle nimeingia simba. Kiasi kwamba yule hata nikisema nikipiga ile chafya, wajua chafya? Ile nikipiga chafya yule bibi ashtuka mle ndani.
Kwa watu ukifanya tu kikonzi kama cha Harmonize.
Atakakimbia. Yao yao ile ya jeshi ile. Ah, ile bwana ile ndio yammaliza kabisa. Aona kama vile yuko katika kambi ya jeshi. Tena si jeshi bali sehemu ya vita.
Sema nini Mpemba? Wao kwambia wenyewe watu wa Pemba wana hiyo maneno mengi sana. Inawezekana umeshamwekea dawa.
Au umemloga au hawaeleweki hawa watu wa mchungu au.
Wewe anakuja kutuambia sisi kwamba sisi hawapigii, yeye kashamtuliza hapo, yani haongei yani.
Astaghfirullah. Wewe shehe wangu sikiliza nikwambie. Si watu wa Pemba bwana, sisi twapenda nini? Twapenda sana nidhamu. Nidhamu kwetu ndio kila kitu. Na hata akileta masiala sie twamteketeza kiukweli ukweli, yani namtia mandapa pale, mandapa sijui waita watu wa bala waita mandapa mambata.
Mbata.
Mbata mimi namtia mbata. Japo nasema mie mwanamke apigwi, ila mie akiniletea masiala mie namtwanga kweli kweli.
Wewe ushawahi kumpiga?
Sikuwahi, mimi natumia hii sauti. Kwa hiyo wewe kama mwanamke wako wewe hakutii ya kufanya kama boya, nyie mwafanywa maboya humo ndani, mwapika, mwaosha vyombo, sijui mwafua nguo za mwana ndani. Hilo kitu mimi kiukweli katika maisha yangu mie nalipinga kila siku.
Wewe shemeji wewe anakufua, anakupikia, anakupelekea maji bafuni. Yaani kazi zote anafanya.
Mie sikuosha vyombo tu, mie afikia hatua na ile ndoo alipobeba ile apeleka bafuni, atamani hata mie kunibeba anipeleke bafuni.
Eh bwana.
Lakini mie namwambia baby, utakuja choka. Mie najiweza, ngoja nitembee mwenyewe ili mradi tu nifike bafuni. Ataka kule bafuni aje anisugue tau mgongo.
Mgongo.
Yule shemeji yenu.
Kwa mwanangu kama ndio hivyo wewe umepata bahati sana mwanangu. Usije ukamwacha mwanangu.
Ah. Mie anantii kuliko maelezo. Yule bibi mama.
Kwa nini uko hapa?
Ah.
Bwana hapa Baba Jacob anipigia simu hapa, kuna vijizungumzo tuzungumze hapa.
Nyumbani umemwacha nani?
Nyumbani pale mimi nimerudisha mlango kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kukusikiliza ndugu yangu hapa.
Na kazi nilizokuachia?
Hayo mama, ngoja twende tukazungumzie nyumbani.
Umemwaga nani?
Twende hapa kidogo.
Vyombo umemwachia nani ndani?
Sasa hapo
Nguo za kufua umemwachia nani? Na kudeki. Nilikwambia ufanye usafi ndani. Hayo mambo yote umemwachia nani? Hayo mimi hayanihusu.
Watia aibu sana.
Nilikupa kazi, mbona hujafanya? Huku umefuata nini?
mama, nyumbani hayo mama. Vitu vya nyumbani
Kama ni nyumbani, kwa nini usingefanya vitu vyangu kwanza? Alikuruhusu ukaja huku ndani?
mie bwana hapa naja.
Umemwomba nani ruhusa? Umemwaga nani wewe?
Nisamehe bwana mke wangu. Mie bwana kupenda kweli siwezi kukukwaza kwamba nimekukwaza naomba msamaha. Hivi vitu tutazungumzia nyumbani.
Utakuja kupelekana pabaya. Si nishakwambia usiondoke nyumbani bila kuaga? Kwa hiyo unajiamulia tu unaondoka.
Basi nisamehe.
Nikitoka na wewe unatoka.
Samehe mke wangu basi. Mie bwana hapa nachopoka mara moja, sikujua kama siwezi kupanda kichwani bwana.
Kwa sababu hivi umeanza kunipanda kichwani, sio?
Mimi sikujua kama wewe watusahihi.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, twende pumbavu zako wewe.
Bwana Jacobo. Bwana Jacobo mimi naje bwana kwa kwanza.
Nenda bwana.
Taratibu mama, mbona kunitia hivyo na wewe?
Oh. Usione ndio pia pale mbudu mwanangu.
Bwana, ile imekwaje hapo? Kwa mwanangu stori zake zote za uongo.
Oh. Kwa Mpemba hamna kitu.
Kanyanyuliwa, ona ona. Ona baba. Yaani mimi hata kama ndio hivyo, yani huyu hawezi kunifanya vile.
Oh, yule tele mdau hapa ananipiga hapa mbele za masela hapa. Oh, nishamng'oa hata meno. Mimi mwanamke aweza akanipiga piga pia na mimi napiga story na wanangu ananinyanyua kiasi hicho. Hivi mwanangu anakupiga makofi mbele za watu hivi anakuaibisha anakupeleka peleka ovyo mwanangu. Oh, Mpemba huko ngoja kesho watu tukikutana naye ukija.
Na sijui kama atakuja.
Wa mimi sijui atakuja kweli. Huyu kwa staili.
Hawezi kuja tena huyu.